Happy New Month, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na wiki njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, ikiwa imesalia mwaka mmoja ili nchi ya Kenya ama Wakenya waweze kurudi tena kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027, kama kuna kiongozi ambaye yupo taabani sasa hivi ni William Samoei Ruto na viongozi wa UDA kwa ujumla. Makosa ambayo yamefanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi, sijui viongozi wa UDA pamoja na William Samoei Ruto watafanya vipi ili waweze kurudisha imani yao kwa wananchi. Na kule ambako mambo yanazidi kumwendea mrama Rais William Samoei Ruto ni kule Mlima Kenya. Kujaribu wanajaribu kila uchao, lakini ground ni kama haitaki kusikia anything to do with UDA. Ground haitaki kusikia anything to do na viongozi wa UDA. Hapo jana, watazamaji wangu, kule Nakuru County kwenye eneo bunge la Naivasha, kuna vile ambavyo wananchi walianza kutoka kwenye hafla ambayo ilikuwa imeandaliwa na Gavana Susan Kihika. Wakati yeye anatoa hotuba yake, wananchi kwa upande mwingine wao wanaendelea kutoka nje, hawataki kumsikiza. Kabla asija kuwekea hii video, kwanza kabisa ni kuonyeshe vile ambavyo wananchi walitoka nje, hawataki kusikiza ajenda za UDA, hawataki kusikiza ni mambo gani ambayo watafanyiwa. Ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo sasa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Watoto hai, mko fiti? Mungu ni mwema na kila wakati.
Na mtazamaji, watu wa Mlima Kenya wameamua kila mahali ni one term. Wameamua hawako tayari kumsikiza kiongozi yoyote ambaye anasimama na kuanza kuuza ajenda za two term. Yoyote ambaye anaisifia serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi anaonekana kama ni msaliti, kwa sababu licha na hayo mambo yote ambayo watu wa Mlima Kenya wameyapitia chini ya serikali ya Kenya Kwanza, unaona bado kuna viongozi ambao wanasimama wanaanza kusema kwamba Ruto tosha, wanasema ya kwamba Ruto atakuwa two term president. Ni nani ambaye atampatia hizo kura za two term presidents, ili hali katika muhula wake wa kwanza watu wa Mlima Kenya ambao ndio walimchagua kwa pakubwa, ambao ndio walikuwa mstari wa mbele kusema William Samoei Ruto tosha, ndio sasa hivi wanalia zaidi hata kuliko Wakenya wengine. Mambo ya one man one vote one shilling ilienda wapi? Walitarajia kwamba baada ya William Samoei Ruto kuingia uongozini wangepewa kipaumbele, wangeletewa maendeleo zaidi kwa vile ambavyo walishiriki kuleta uongozi kwa William Samoei Ruto. Walimpatia kura mingi, kwa hivyo walikuwa na a lot of expectations kulingana na vile ambavyo walikuwa wamehaidiwa ya kwamba wao ndio watapewa kipaumbele, ndio sasa maendeleo yaweze kufika maeneo yale mengine. Lakini kwa mshangao wao, watazamaji wangu, mambo yaliharibika kabisa mpaka former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua akafanyiwa impeachment. Hebu niambie kama itakuwa ni rahisi kwa mtu yoyote, mpigaji kura yoyote pale Mlima Kenya sasa hivi kumwamini William Samoei Ruto, hata nani akuje kumsifia, hata William Samoei Ruto mwenyewe aingie pale ground na kufanya nini, hawezi akaaminika tena na kura za watu wa Mlima Kenya. Kama kweli kama alikuwa na nia nzuri na watu wa Mlima Kenya, kama alikuwa nia nzuri na kuwafanyia watu wa maendeleo Mlima Kenya, hangedhubutu kuwasaliti kwa kumimpeach former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nimekuwa nikiwaelezea kwamba watazamaji wangu, William Samoei Ruto ataishi kujutia ni kwa nini alikubali impeachment ya former deputy president wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sasa hivi kama angekuwa ndani ya serikali angalau mambo yangekuwa mabaya sana, lakini unaona sasa hivi Rigathi Gachagua kwenye upande wa upinzani ame take over Mlima Kenya.
Ame take over kura mingi hapa nchini Kenya sasa hivi, jambo ambalo linampatia William Samoei Ruto kipindi kigumu. Atafanya vipi ili aweze kuzipata hizi kura tena? Atatumia nani ili alete hizi kura za watu wa Mlima Kenya? Kwa sababu kushinda Mlima Kenya bila kura, kushinda hapa Kenya bila kura za Mlima Kenya ni jambo ambalo halijawahi kufanyika hapa nchini Kenya. Hata marais ambao wametangulia wamekuwa wakidepend sana, wanafanya ushirikiano na viongozi kutoka kule upande wa Mlima Kenya. Kama rais sio wa Mlima Kenya, unapata kwamba naibu wa rais anatoka pale eneo la Mlima Kenya. So unaona tunapoelekea pale mwaka wa 2027 bado kuna kibarua wa William Samoei Ruto, na hatujui ni nani ambaye atakuja kumkomboa hata katika hii serikali ambayo ipo sasa hivi. Je, ni Kimani Ichung'wah, ni Gavana Susan Kihika, ni Gavana Anne Waiguru, ni Cecily Mbarire, ni Kithure Kindiki, ni Ruku, ama ni nani ambaye unaona kweli sasa hivi anaweza kusimama mbele ya watu wa Mlima Kenya na kuuza ajenda za UDA ziweze kukubalika, kuuza ajenda za tutam wananchi waweze kuzikubali, kwa sababu tunapoelekea kwenye huo uchaguzi wa mwaka ujao, mambo yanazidi kuwa mabaya kabisa kwa upande wa William Samoei Ruto. Watu wamesubiri, wamechoka, they have given up. They are not seeing any difference. Kila siku ni promise baada ya promise, kila kitu kimekwama, mambo ambayo wanayalilia hawayapati kabisa. Mau Mau roads zilikwama. Unaona sasa hivi wananchi wao wanatulia tu. They are waiting for 2027. It's like they have made their decision and they have glued everything in Rigathi Gachagua in DCP. Na wale wajanja ambao wanaona UDA haiuziki pale Mlima Kenya, ndio unaona wanajitoa baada ya mwingine. Hata sio maajabu watazamaji wangu kuona viongozi kama Kimani Ichung'wah at the end of the day huenda wakajipata Wamunyoro. Nobody thought that one day Irungu Kang'ata atafika Wamunyoro. Nobody has ever thought that one day Governor wa Nyandarua County Kiarie Badilisha angeweza kufika wapi? Kufika kule Wamunyoro. Na kuna wengi wa viongozi kutoka kule upande wa Mlima Kenya ambao walikuwa wanachama wa UDA, walishakihama chama cha UDA na wakajiunga na DCP, wakajiunga na the winning team. All matters in any election, iwe ni hapa nchini Kenya ama iwe ni mahali wapi popote hapa duniani, all matters is where there is the winning party. Ile party ambayo inaonekana iko na uwezekano mkubwa wa kushinda viti vingi kutoka kwa urais, kuingia kwa gavana, seneta, wabunge, mpaka pale chini kabisa kwa MCA. Na DCP it is unnegotiable, watazamaji wangu, hiyo ni 100% sure. Wewe kama unataka kushinda pale Mlima Kenya, njia pekee ya kurudi tena ni kupitia kwa DCP. Kimya cha viongozi kama kina Ndindi Nyoro ni kimya ambacho kinaleta maswali mengi yasiyo na majibu. Mpango wao ni mgani? Kwa sababu hata wasimame independent na vyama vyao tofauti, kumdhibiti Rigathi Gachagua pale Mlima Kenya itakuwa ni vigumu, not unless wasimame independent na wasijaribu kusupport upresident wa William Samoei Ruto, wasupport upresident wa mtu mwingine. Lakini sasa hivi kujihusisha na mambo ya UDA, kujihusisha na mambo ya Ruto pale Mlima Kenya, wewe unajitengenezea barabara yako ya kuelekea nyumbani bila hata kuulizwa. Yani hiyo ni kama watu wa Mlima Kenya washafanya maamuzi. Wewe kujihusisha na mambo ya UDA, mambo ni one term. Nakomea hapo mtazamaji, lakini nyinyi sijui mnaona vipi tunapoelekea pale mwaka wa 2027, kweli ni nani ambaye atakuja kumuokoa William Samoei Ruto? Ni nani ambaye atakuja kuzirudisha hizi kura za Mlima Kenya kwa William Samoei Ruto? Kwa sababu wale ambao wamekuwa wakijaribu, wale ambao wanamwakilisha William Samoei Ruto pale ground, wanaendelea kukumbana na changamoto za kuuza agenda za UDA, kuuza agenda za serikali ya Kenya Kwanza. The voters hata imefikia mahali hawataki kusikiza chochote, they are walking out of events. Ukipanga mkutano wako wa maendeleo, huwe ni wa kisiasa, unaona kiongozi akianza kuzungumza, wananchi wanatoka nje, they don't want to listen, na wanashughulika na mambo yao. Wengine wako pale kwa sababu ya pesa, wakishapata zile pesa wanaendelea na mambo yao na wanaanza kuimba one term. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.